Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Naam, kwa upande wa muda ni saa 2 na dakika 18. Huyu hapo ni Pati Chiubuya anakuambia moyo wangu na ukae kimya. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 8, tukaribishe kipindi kizuri sana cha Hakuna Nuru Gizani, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia majira haya mpaka majira ya kuendelea, na ni kipindi ambacho kinaletwa mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike kwa ajili ya kuandaa kwa ibada ambayo itafanyika kesho Kiseke kuanzia majira ya saa 2 mpaka majira ya saa 8. Hivyo muda huu unaweza ukampigia simu ndugu na jamaa ukamtumia message kama tayari mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike yuko live na Mungu atakubariki. Na bila kupoteza muda, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Za nyumbani
Salama, habari za hapa studio?
nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vizuri.
Karibu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao ametupa tuweze kuwepo hapa katika studio za Living Water FM. Tunawakaribisha sana wasikilizaji wetu wote na mnaotutazama kwa njia ya Facebook na ama YouTube. Basi tunakukaribisha sana. Mwalike na mwenzako, mweleze kwamba mtumishi wa Mungu sasa yuko live kabisa hewani. Na wale walioko kanda ya Ziwa tunapatikana kupitia masafa ya 103.3 Living Water FM, lakini wale walioko nyanda za juu kusini, mikoa ya Mbeya, Njombe, Songwe na mikoa iliyo jirani na hapo, na hata mikoa ama sehemu za Malawi na Zambia zile zilizo karibu na mpakani, tunapatikana kupitia Adonai FM Radio Station 101.7. Kwa hiyo mwalike mwingine ili aweze kufuatilia mafundisho haya ambayo yatakuwa ni ya baraka sana. Nipende kukukaribisha wewe mkazi wa Mwanza ambaye upo Mwanza. Nipende kukukaribisha kabisa katika ibada ya kesho. Itakuwa ni ibada ya baraka, itakuwa ni ibada ambayo hakika utaweza kuona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Ni ibada ambayo itakutoa katika hatua moja ya imani kwenda hatua nyingine. Hivyo tunakualika siku ya kesho kuanzia saa 2:30. Hakikisha umefika pale Kiseke. Mtangazaji atatuelekeza unapanda gari la namna gani kufika pale Kiseke.
Naam, kwa ufupi, mahali popote ambapo kutokea utapanda magari ambayo yanakuja airport, afika pale uwanja wa ndege Sabasaba, shuka au teremka. Lakini pia kuna magari sasa hivi yenye madoke, kama utaka maybe upo Igoma kule, unaweza ukapanda magari ya airport ukashukia Sabasaba, au ukapanda magari yenye madoke ukashukia Kiseke. Ukishukia pale Kiseke hamna haja ya pikipiki wala bodaboda, wewe unauliza tu kwa mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike ni wapi, utafikishwa bila wasiwasi. Lakini wa Shibula huko na Busweru, na nyinyi pia mkipanda magari ya Shibula au Nyamadoke mtashukia hapo hapo Kiseke. Waigombe mnashukia hapo Sabasaba, shashuka hapo chukua bajaji au bodaboda, mwambie kama mpeleke kwa mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike, utaombewa na utafunguliwa. Wapo wengi sana kuwa na changamoto kama za kwako, lakini baada ya kufika pale wamefunguliwa.
Vizuri sana. Basi bila kupoteza wakati, tutakuwa na somo zuri leo lenye kichwa kinachosema umuhimu wa kuishikilia ahadi ya Bwana. Umuhimu wa kuishikilia ahadi ya Mungu au ahadi ya Bwana. Umuhimu wa kuishikilia ahadi ya Bwana au ahadi za Bwana. Vyovyote vile utakavyoliweka, basi madam unashikilia ahadi za Mungu, basi kuna umuhimu na kuna baraka nyingi na kubwa sana ambazo zitaweza kutokea katika maisha yako. Tutasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari ule wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ile ya Kumbukumbu la Torati sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu na Waanaki wajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atakaye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza, tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu aliyonitia Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Si kwa haki yako, Mungu anamweleza, si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno la Bwana alilowapia baba zako. Labda hao walioko studio watusaidie, warudie tu maneno yako sasa. Tena apate kuliweka imara hilo neno la Bwana.
Tena apate kuliweka imara hilo neno la Bwana.
Mwingine amelala. Tena apate kuliweka imara hilo neno la Bwana.
Tena apate kuliweka imara hilo neno
alilowapia baba zako Ibrahimu
alilowapia
Ibrahimu na Isaka Na Yakobo.
na Isaka na Yakobo. Vizuri.
Amen.
Basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. Kumbuka, usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani, tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Tena mlimkasirisha Bwana katika Horebu, Bwana akakasirika nanyi hata akataka kuangamiza. Na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana. Sikula chakula wala sikunywa maji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Anasema sikula chakula Wala sikunywa maji.
wala sikunywa maji. Amen.
Na ilikuwaje? Anaendelea kusema, Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe, zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Ikawa mwisho wa siku 40 usiku na mchana, Bwana alinipa zile mbao mbili za mawe, nazo ni mbao za agano. Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu, wamekengeuka mara katika njia niliyowaamuru, wamejifanyia sanamu ya kusubu. Tena Bwana akasema nami zaidi akaniambia, nimeliona taifa hili, na tazama, ni taifa lenye shingo ngumu. Niache nipate kuangamiza, Na kulifuta jina lao ya chini ya mbingu, nami nitakufanya wewe, yani Musa, uwe taifa kubwa lenye nguvu kupita wao. Basi nikageuka nikashuka mle mlimani, mlima ukawaka moto, na zile mbao mbili za agano zilikuwa katika mikono yangu miwili. Nikaangalia na tazama, mlikuwa mmefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wenu, mmefanya ndama ya ng'ombe ya kusubu, mmekengeuka upesi katika njia aliyoamuru Bwana. Nikazishika zile mbao mbili nikazitupa kutoka katika mikono yangu miwili, nikazivunja mbele ya macho yenu. Nikaanguka chini mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza. Sikula chakula wala kunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kwa kumkasirisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tungeweza kusoma mistari mingi sana, lakini tutaangalia mambo machache. Kiini kabisa cha somo letu, umuhimu wa kuziangalia ama kuzishika ahadi za Bwana. Kuzishika ahadi za Bwana, umuhimu au faida za kuzishika ahadi za Bwana.
Amen.
Kiini cha somo hili tunakipata katika mstari ule wa 5. Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi ulivyo uingiavyo kuimiliki nchi yao, nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwa unyofu wa moyo wako wala si kwa matendo yako mazuri, kwamba wewe unapewa nafasi ya wale kufukuzwa na wewe kuingizwa ume. Tena upate kuliweka Mungu anasema tena apate. Kwa nini anafanya hivyo? Anasema lakini kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako hao watu wa mataifa, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Amen.
Neno alilowaapia baba zetu Ibrahimu na Isaka na Yakobo ndilo neno ambalo tunasema ni agano. Mungu alifanya agano na Ibrahimu, Isaka na Yakobo na kumwahidi ya kwamba angeweza kumpa nchi ya Kanaani aweze kuimiliki yeye na uzao wake, japo uzao wake ungeweza kuchukuliwa na kupelekwa utumwani kwa miaka kama 400 hivi. Walikaa kwa karibu miaka 430, lakini hatimaye kwa sababu Mungu huliangalia agano lake na kulihakikisha analiweka kuwa imara, maneno yake yote aliyoyasema Mungu anahakikisha anayafanya kuwa imara, anayatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangalia ahadi za Mungu, jinsi ambavyo Mungu huziangalia sana ahadi zake na kuhakikisha anazitimiza. Ukisoma Biblia yako katika Zaburi sura ya 138 mstari wa pili, Biblia inasema, au tuanzie mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu, nitakuimbia zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Daudi anasema atamshukuru Bwana mbele ya miungu na kuitia wivu, kwamba nyinyi miungu mingine hamna chochote, lakini mimi nitamshukuru Bwana. Na anasema mbele ya miungu na kuitia anasema nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Manake ataitia wivu kwa sababu ya kumshukuru Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa.
Amen. Amen.
Ukisoma mstari wa pili anasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Amen.
Umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Ukisoma Kiingereza sema I will worship toward the holy temple and praise thy name for the loving kindness and for thy truth. For thou hast magnified thy word above all thy name. For thou hast you magnified your name, your word above all your name. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema kwa kuwa wewe hapa Kiingereza tungesema amelikuza neno lake. Maana neno la Mungu ndio ahadi ya Mungu, ndio agano la Mungu. Mungu amelikuza agano lake, amekuza ahadi zake, ameyakuza maneno yake kuliko jina lake Mungu lolote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukirudi katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10, sura ile ya 19 tumesoma hapo Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na ngapi? 18. Tumesoma hapo kwamba Mungu anawaeleza wana wa Israeli kwamba wasiweze kujisifu, wasiweze kujivuna kwa sababu wakasema labda kwa sababu sisi tulikuwa ni wenye haki, ndiyo maana Mungu amewafukuza wana wa Israeli, amewafukuza hawa wa Misri, amewafukuza, amewatupa baharini, lakini amewafukuza pia Wakanani, Wayebusi, Wagirigashi na Wahivi waliokuwa wakikaa katika nchi ile ya Kanani na kuwaweka wana wa Israeli, si kwa sababu ya wema wao wote waliokuwa nao, hapana, lakini ni kwa sababu ya ahadi za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Ni kwa sababu ya agano la Mungu, ni kwa sababu ya ahadi yake. Ahadi yake ameikuza sana kuliko jina lake. Neno lake ameliangalia sana kuliko jina lake. Anasema sikuwatoa wana wa mataifa haya, watu wa mataifa katika nchi yao kwa sababu ya utakatifu wenu, kwa sababu ya haki yenu, kwamba nyinyi ni wenye haki sana. Hapana, sikufanya hivyo, lakini nimefanya hivyo ili kulikumbuka agano nililolifanya na baba zenu, yani Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Aliwaahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba ataweza kuwapa wana wa Israeli nchi ili waweze kuimiliki nchi ile, si kwa sababu ya wema waliokuwa nao. Na hata tumesoma tukaona kwamba walimtendea Mungu mambo mengi maovu, walimwasi, na hata wakati mwingine alitaka kuangamiza, lakini Musa hatimaye tumeona kwamba aliweza kutupa chini hata zile mbao za mawe, akazitupa chini zile mbao ambazo zilikuwa ni za agano, akakaa akimlilia Mungu kwa siku 40 kama pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akamlilia Mungu siku 40 kama pale mwanzo. Pale mwanzo alikwenda mbele za Bwana akamlilia. Tumesoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 5, mstari wa kwanza na kuendelea. Tunaona wana wa Israeli, anaambia waambia wana wa Israeli sasa saizi wanaingia katika nchi hii si kwa sababu ya wema wao, si kwa sababu ya matendo yao mazuri. Anasema sikia, Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuimiliki, kwa kuamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa na kuta zake hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kitu kilichokuwa kinaongelewa hapo sio tu kwamba kuta kweli zilikuwa zimejengwa mpaka mbinguni. Alichokuwa anakiongea hapa Roho Mtakatifu ama Mungu alichokuwa anatueleza ni kwamba mataifa yale yalikuwa yamejidhatiti na alikuwa na ngome zilizokuwa imara, zilizokuwa na ulinzi mkali. Ndicho kinachosema kwamba kuta zao zilijengwa mpaka mbinguni. Ni ule uimara wa mataifa yale ambayo Mungu alikuwa anakwenda kuwaondoa na kuwaweka wana wa Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wakubwa, Mstari wa pili, warefu wana wa Waanaki uwajuao uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezee kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo ya kwamba Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana Mungu aliwaapia wana wa Israeli. Lakini anawaambia usiseme sasa moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usianze kuwa na majivuno. Usiseme moyoni mwako kwamba Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia mbali mbele, kuwasukumia nje mbele yako, ukasema ni kwa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anafanya mambo mengi sana mema kwetu, si kwa sababu ya haki yetu, si kwa sababu ya uzuri wetu, si kwa sababu ya jambo lolote ambalo ni jema kuliko watu wengine. Wakati mwingine si kwa sababu hata ya wema kuliko adui zetu. Inawezekana maadui zetu wakawa wema zaidi mbele za Mungu kuliko sisi, lakini Mungu anafanya mambo yote kwa watu wake kwa sababu ya ahadi zake, kwa sababu ya maneno yake aliyoyaahidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesoma mstari wa 5, sema si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje. Si kwa haki yako kwamba wewe una haki sana, no, ni kwa sababu ya uovu wao kwamba anawafukuza, hapana, mbele yako. Tena apate anachokifanya Mungu anasema, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuze nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno la Bwana, yani hilo agano lake alilowaapia baba zako, yani Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye Bwana anafanya kwa sababu ya ahadi zake. Anafanya kwa sababu ya maneno yake. Maneno yoyote aliyoyaahidi Mungu anasema atayafanya ili kulifanya imara agano lake. Anafanya na kuyatimiza ili kuonyesha uimara wa maneno yake, uimara kutokubadilika kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema kama Bwana angekuwa kigeugeu, basi angewaachilia wana wa Israeli wangeangamia jangwani. Lakini kwa sababu Bwana si mwenye kigeugeu, alimwahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba watoto wake watachukuliwa, watakwenda katika nchi ya utumwa, lakini baada ya miaka kadhaa, baada ya siku nyingi, atawarudisha tena katika nchi yao ya ahadi aliyowapia baba zao.
Amina.
Na ndivyo alivyofanya, kwa sababu Bwana hana kigeugeu. Wanadamu ndio tunaweza kuwa na kigeugeu, lakini Bwana yeye hana kigeugeu kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye Bwana hana kigeugeu. Mungu wetu ni Mungu asiyekuwa na kigeugeu. Yeye analifanya imara agano lake, analifanya imara neno lake, analiimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usiwe wewe Mungu amekubariki, umekuwa na vitu, umekuwa na mali, umekuwa umesoma, au watoto wako wamesoma, familia yako imesoma, familia yako imekuwa na nguvu katika nchi. Usidhani kwa sababu ya wema wako, hapana. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu ya ahadi za Mungu, ni kwa sababu ya neno lake ambalo ameliahidi kwa watu wake. Na ndiyo maana tumesema kichwa cha somo letu leo, umuhimu wa ahadi za Mungu. Unapaswa kuzifahamu ahadi za Mungu, na ukishazijua ahadi za Mungu, hakikisha unazing'ang'ania, unazishikilia ahadi za Mungu, kwa sababu yeye Mungu huangalia neno lake wakati wote ili apate kulitimiza. Na ndio tumesoma katika Zaburi sura ile ya 138 mstari wa 2, tumesoma Biblia inasema Zaburi ya 138 Mstari 138 mstari wa pili, Biblia inasema anasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako. Kiingereza anasema because you glorified your word, umelikuza neno lako. You glorified your word above all your names, above all thy name. Kwa sababu Mungu analiangalia sana neno lake, amelifanya kuwa imara, Amelikuza mno neno lake. Neno lake ni lazima litimie. Analiangalia ili alitimize wakati wote. Hakuna, Biblia inasema hakuna neno la Mungu ambalo linaweza kuja na likamrudia bure. Lazima litimize makusudi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa ni muhimu sana kuzifahamu ahadi za Mungu, na ukishazifahamu wewe zing'ang'anie wakati wote. Mkumbushe Mungu, mwambie Mungu, ulisema utaniokoa mimi na nyumba yangu. Angalia mke wangu hajaokoka, angalia mume wangu hajaokoka, angalia baba hajaokoka, angalia watoto wangu hawajaokoka, wanakula madawa kulevya, wanavuta bangi, angalia wajukuu zangu wanafanya mambo yasiyofaa. Baba, umesema utaniokoa mimi na nyumba yangu. Mungu analiangalia sana neno lake. Mungu anaangalia sana tunapo, na ndio maana Biblia inasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Watu wanadhani tu kuwa na maneno mengi ambao watu wameyatunga, na hata unaambiwa mtu rudia, soma labda sala fulani, soma mara 10. Sasa kusoma sala ile mara 10 haina maana kama ile sala haiendani na neno la Mungu. Ile sala lazima iendane na neno la Mungu, maana Mungu amelitukuza sana neno lake, ameikuza sana ahadi yake kuliko hata jina lake lolote. Amekuza sana ahadi zile alizoziahidi, manake anaziangalia kuhakikisha anazitimiza wakati wote. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu ni kuomba sawasawa na neno linavyosema. Biblia inasema kwa jina langu mtatoa pepo, mtasema kwa lugha mpya, hata mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hakuna namna, hatupaswi kuweza kufanya mambo mengine ambayo sio ahadi za Mungu. Mungu ameahidi tuweke mikono juu ya wagonjwa. Tukishaweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya. Tunatoa pepo kwa jina la Yesu. Hatupaswi kuweza kutoa pepo kwa majina ya vitu vingine, kwa majina ya vitambaa, kwa majina ya maji, kwa majina sijui ya chumvi, kwa majina ya udongo, vyovyote vile utakavyoyaita. Lakini tunapaswa kutoa pepo kwa jina la Yesu. Tunapata kupaswa kuponya wagonjwa kwa jina la Yesu, kwa kuweka mikono juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nimeona Mungu akitenda mambo makubwa sana kwa jina la Yesu. Jana tulikuwa ibada, akaja baba mmoja, nasikia ametokea Magu. Alikuja siku ya Jumatano, akakuta kuna watu pale kanisani, vijana wanamtumikia Mungu pale, walikuwa kwenye maombi, walikuwa wanafanyaje. Yule mzee nasikia alikuwa amepooza, miguu imepindana, mikono haiwezi kutembea, miguu yani yuko ana shida Lakini akakuta kuna vijana wanaojua ahadi za Mungu pale, wanasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hawakusubiri hata kwamba mpaka tusubiri kesho kutwa Ijumaa ndio kuna mtumishi wa Mungu, hapana. Wakasema sisi tumeamini. Maana Biblia inasema katika Marko sura ya 15, Marko sura ya 15, maandiko yanasemaje hapa? Marko sura ya 15, aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Wacha tuangalie Marko sura ile ya 15. Marko sura ya 15. Marko sura ya 15. Marko sura ya 15. Marko sura ile ya 10 na samahani, Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 au tuanzie mstari wa 14. Biblia inasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Mstari wa 15 anasema akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ni ahadi ya Mungu. Hizo ni ahadi za Mungu ambazo zimehakikishwa na yeye. Bwana anasema amelitukuza neno lake kuliko jina lake lolote. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lolote. Tunarudia tena Zaburi 138 mstari wa 2, nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. Siku ya kesho ni siku ya Bwana, ni siku ambapo Kristo Yesu alifufuka katika wafu akizishinda nguvu za mauti na kuzimu.
Amen.
Na ndio maana siku ile ya kwanza ya juma alipofufuka, sisi Wakristo tunaabudu siku ya kwanza ya juma. Hatuabudu tena siku ya saba, hapana. Tunaabudu siku ya kwanza ya juma, kwa sababu ile siku ya saba wana wa Israeli walikuwa wamepewa kuishika Sabato. Biblia inasema walishindwa, lile kongwa, ile sheria ilikuwa ni ngumu. Yesu akaja kuitimiliza, akafa msalabani. Kwa hiyo vitu vingi vyote vilivyokuwa vimetangulia vikaishia hapo, ndiyo akafa na hata akafufuka kutoka kwa wafu siku ya kwanza ya juma. Na hata ukifuatilia nyakati za kanisa la kwanza, walikuwa wanakusanyika siku ya kwanza ya juma. Biblia inasema tulipokutanika siku ya kwanza ya juma ili kuumega mkate, walikutana siku ya Jumapili, wakaumega mkate, wakasikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa maandiko yanasema, huyu Daudi anasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Siku ya kesho nenda hekaluni, nenda kwa Bwana, tafuta popote pale ulipo, nenda ukamwabudu Mungu. Huyo alikuwa ni mfalme. Wewe hata hujawahi kuwa mwenyekiti wa kitongoji, lakini kiburi ni kingi. Hujawahi hata kuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, hata kama umekuwa sasa wewe mwenyekiti wa serikali za mtaa ndio ni nini? Huyu alikuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana mwingine mimi ni mkuu wa wilaya. Sasa mkuu wa wilaya ni nini? Nenda kamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nenda kamwabudu. Huyu alikuwa ni mfalme. Ambaye Biblia inasema hakushindwa vita sehemu yoyote, lakini ana siku ya Bwana anakwenda hekalu, anasema nitasujudu. He bowed down. Alisujudu mbele za Mungu. Akilikabili hekalu lake takatifu. Tena anasema mstari wa kwanza, kwa shukurani, anasema nitashukuru kwa moyo wangu wote. Sasa kuna mtu mwingine akishakuwa tu mwenyekiti wa serikali za mitaa, basi hataki kuabudu, hataki kwenda hekaluni. Ameshanunua tu kagari kamoja hivi basi.
Au jenga nyumba tu ya
Hata nyumba anaweza kuwa amejenga nyumba basi akishajenga nyumba basi.
umetajirika.
Sasa mimi ni mwabudu Mungu gani? Mungu wangu ni hela. Kila kitu nikitaka nafanya. Kila kitu nikitaka. Kuna watu wana majumba bwana. Hiyo ndio hiyo nyumba hiyo kweli.
Umeona?
Kuna watu wana majumba ya kutisha.
Nyumba ya vyumba viwili tu.
Lakini watu kama hawa kina Daudi anasema nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu. Nitakuimbia zaburi. Mbele ya miungu nitaitia wivu, mbele ya miungu isiyokuwa Mungu wa kweli nitakusifu, nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Lakini anasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Sio kusema mimi sinaweza tu nikaabudu nyumbani. Nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ameikuza ahadi yake sana kuliko jina lake. Ahadi zake zote amezikuza. Anasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ahadi hiyo anaiangalia. Hakuna mchawi ambaye anaweza kukuroga kwa namna yoyote. Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Anasema ataondoa maradhi yote mbele yako, hakutakuweko na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe umekuwa ukikaa na uwezi kuzaa, toka njoo hekaluni kesho, njoo umshukuru Bwana kwa moyo wako wote. Wewe unalalamika tu, mimi kwani mimi Mungu nilimfanyaje? Kwani mimi, kwani Ulimfanyaje kivipi? Wewe njoo. Daudi mara kadhaa anataka kuuawa, lakini Mungu anamponya. Wewe kwa nini usimshukuru Mungu hata amekupa kuishi? Kuna watu walizaliwa akiwa na miaka 6 akafa, lakini wewe umeendelea kuishi sasa una miaka 38, una miaka 40, lakini unalalamika kwa sababu mimi Mungu nimemfanyaje? Njoo kwa shukurani. Lazima wewe ni mtu wa shukurani. Shukuru basi hata kwa kupewa uzima. Shukuru hata kwa kuumbwa. Shukuru hata kukaa kwenye nchi kama ya Tanzania, nchi ya amani. Shukuru hata kwa hilo. Njoo hekaluni umshukuru Bwana kwa moyo wako wote. Na uzishike ahadi za Bwana, umng'ang'anie, umwambie Bwana, umesema hakutakuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Ninakuhakikishia, ikiwa utaliangalia neno la Mungu, utaiangalia ahadi ya Mungu na kuishikilia. Yeye anasema hatutendei mambo mema, hatufanyii mazuri yoyote anayotufanyia kwa sababu ya haki yetu, kwa sababu ya utakatifu wetu. Hapana, anasema ninawafanyia hawa, ninawaondoa hawa kwa sababu ya uovu wao, na ninawaingiza nyinyi, si kwa sababu ya usafi wenu. Hapana, ni kwa sababu ninaangalia ahadi zangu nilizoziweka na baba zao, nilizoziweka na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mimi ahadi hizo ndizo ambazo ninaziangalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 tumesoma hapo, si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako. Hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, atawafukuza wachawi watoke mbele yako. Tena anafanya hivyo si kwa sababu ya haki yako, hapana. Anafanya hivyo ili apate kuliweka imara hilo neno au hilo agano au hiyo ahadi, apate kuiweka ahadi ya Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amewaapia akawaambia, hapata kuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Ameshamaliza. Wewe kazi yako ni kuishikilia ile ahadi. Angalia ahadi za Mungu. Kuna watu wengine hawataki kusoma neno, hawataki kwenda kanisani, hawataki kujifunza. Sasa hata ahadi za Mungu huwezi kuzijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema yeye Kristo Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Hiyo ni ahadi ambayo ukijua unatakiwa uishikilie. Sio swala la kwamba leo uko namna gani, unaweza ukawa huna kitu, lakini madamu utaishikilia hiyo ahadi na kumwambia na kumkumbusha Bwana. Biblia inasema njoni nikumbusheni, eleza ili upate kupewa haki yako. Haki yetu ni sisi kuweza kuwa matajiri. Anasema alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na usiendelee kukaa hivyo. Wewe umeshazoea tu ni nyumba ya kupanga. Una mpango kabisa, mimi siwezi kujenga nyumba bwana. Mimi nitapanga tu. Siku nikizeeka narudi kijijini.
Naenda Bukoba kulima ndizi.
Sasa ukirudi kijijini na kwenyewe sasa kadiri maisha yanavyokwenda na kwenyewe kutakuwa kumeshakuwa mjini. Unarudi unakuta mashamba hayapo. Waza kujenga. Maana Mungu anasema nitawaingiza katika ile nchi mtakapojenga nyumba zenu na kukaa. Sio ujenge halafu wewe uendelee kupanga. Unajenga nyumba yako na unakaa humo. Sio unamaliza kujenga halafu umeshikwa na kansa unaenda kukaa hospitali. Hapana, mtajenga nyumba na kukaa humo. Hiyo ni ahadi, lazima uing'ang'anie, ukataa kulala hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anasema tulale kwenye nyumba zetu, lakini shetani anataka tukalale kwa waganga wa kienyeji. Wewe ni kuzunguka taifa moja baada ya nyingine. Nilikuwa tumeenda India, umekaa miezi 3. Wameshindwa. Tumeenda Marekani, kule kuna madaktari wazuri. Tumeenda Uingereza. Wewe ni kuzunguka, na utakaa kwenye nyumba yako lini? Unajenga nyumba na unakaa kwenye nyumba yako uliyoijenga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Unajenga nyumba na unakaa humo. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati utaweza kuona maneno hayo kwamba mtakapokuwa mmekwisha kuingia katika hiyo nchi kuimiliki, mtaweza kujenga nyumba na kukaa ndani yake. Si unajenga alafu unakaa hospitali, unajenga alafu unaenda kukaa kwa waganga kienyeji, unajenga alafu unakaa tu kuzunguka kwenye mataifa mbalimbali ukitafuta mazuma, nilikuwa Apollo, sijui nilikuwa wapi, nilikuwa wapi. So, kaa kwenye nyumba yako. Mwambie Bwana, Bwana umesema nitajenga nyumba nitakaa. Sasa sikai. Bwana sikai kwenye nyumba yangu. Unajenga nyumba, Unabambikizwa kesi, unaenda unafungwa gerezani. Sasa wewe gereza hilo ulilijenga wewe? Utajenga nyumba yako na utakaa humo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda wetu unakuwa ni mdogo sana. Nitajitahidi kuendelea na somo hili hata kwenye mtandao au kwa namna yoyote ili kuweza kufafanua zaidi. Shikilia ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ni amini na kweli. Hakuna ahadi ambayo Mungu amesema uongo. Kama wewe utakufa bila kuzaa mtoto kwa sababu umependa, lakini Mungu anasema hapata kuwa miongoni mwetu watu tuaminio, hapata kuwa na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba.
Wala
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na Biblia inasema hivi, hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Anasema atatuondolea magonjwa yote ya Kimisri ndani yetu. Kuna ahadi nyingi. Anasema aminie, anasema kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini?
Ataokoka.
Ataokoka. Si kwa sababu ya wema wako unaokoka, si kwa sababu wewe sijui una nini. Tunaokoka kwa sababu Mungu anaangalia neno lake, ameikuza sana, amelikuza neno lake kuliko jina lake lolote. Neno alilolisema ukilifuata na kudai hiyo haki yako, ataweza kukupa. Kila atakayeliitia jina la Bwana, uwe ni kahaba, uwe ni mlevi wa pombe, uwe ni unavuta ugoro, uwe unakunywa kimpumu, uwe unakunywa rubisi, vyovyote vile, kila atakayeliitia. Kweli mchungaji, nitaacha rubisi kweli baba askofu?
Rubisi.
Utaacha. Kawanzuki kweli hapa Nyaruyeye hapa nitakaacha. Utaacha. Hapa Nkome unajua baba, yani Wanzuki hapa Nkome hapa. Yani kila mtu tu anakunywa Wanzuki yani sasa utaacha.
Amina.
Kila atakayelitia jina la Bwana hiyo ni ahadi ya Mungu.
Ataokoka.
Amen.
Mungu anaiangalia ahadi. Ukikaa hata leo ukalitia jina la Bwana, hatakuacha hivyo, atakuokoa.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa muda wangu kwa kuwa ni mfupi na kuna kipindi, kwa sababu kuna kipindi kingine inabidi sasa tu niishie hapa, lakini nipende kukaribisha siku ile ya kesho pale kanisani. Tutaweza kuchimba kwa ndani sana namna ya kuzishikilia ahadi, namna ya kuzishikilia ahadi. Kadri unavyozishikilia ahadi ndivyo Mungu atakavyokubariki, atakavyokutendea, kwa sababu yeye amelikuza neno lake au ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lolote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana watu wasema usilikufuru jina la Bwana. Sasa usikufuru ahadi ya Bwana. Walisema sana, mbona hamna? Usikufuru ahadi ya Bwana. Mungu ameikuza ahadi yake au jina lake au neno lake kuliko jina lake lolote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi wewe popote pale unaponisikiliza, mimi namwamini Mungu. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Uko hapo hujaliitia jina la Bwana, nataka uliitie jina la Bwana leo na maisha yako atabadilika ghafla. Kiu ya pombe itahama, kiu ya sigara itahama, kiu ya uasherati itahama, kiu ya uzinifu itahama, kiu ya wizi itahama. Kuna watu ambao yani hataki kuiba lakini anajikuta anaiba tu. Hata akiwa yuko peke yake amekosa wa kumwibia, ayatosha hata achukue kitambaa mfuko mwingine na akiweke huku aseme sasa hapa nimeiba.
Anajibia mwenyewe.
Yani sasa bake ni roho inamsukuma kuiba. Utaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu analiangalia sana hilo neno, kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Ataokoka.
Huwezi ukalitia jina la Bwana afu akakuacha. Funika macho yako sasa, wewe unayetaka kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Ukiendelea kumshikilia shetani, mwisho wa siku ataenda na wewe katika jehanamu ya moto. Ebu tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, na baada ya hapo nitakwenda kuomba leo, na nguvu za Mungu zitaweza kutikisa mji huu, zitaweza kutikisa kila mahali ambapo watu wanasikiliza mafundisho haya, na Mungu ataponya watu, atafungua watu kwa namna ya ajabu ambayo hatujawahi kuisikia wala kuiona. Funika macho yako unayetaka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, unataka kuliitia jina la Yesu. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Funika macho yako. Kama uko karibu na watu wanaweza kukucheka, kukusukuma, kufanya chochote, toka kwao, nenda pembeni na simu yako unayosikilizia ama redio. Funika macho yako sasa, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kubadilisha maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Vizuri sana. Sasa nitaomba kwa ajili yako popote pale ulipo, nitaomba kwa kuzitaja ahadi za Mungu. Na wewe weka mkono wako pale unapoumwa, taja ahadi za Mungu. Biblia inasema kwa jina langu atatoa pepo. Uko na pepo, uko na mateso yoyote, wakati ninaomba nguvu za Mungu zitakufunika mahali pale. Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuponya, wala sikio lake si zito asisikie. Yeye anasikia, yeye anaponya. Mkono wake ni mrefu sana. Popote pale ulipo, Mungu yuko mahali hapo na anakwenda kukuweka huru. Hebu weka mkono wako pale unapoumwa, funika macho yako tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa moyo wangu wote na ninakuabudu Bwana nikilikabili hekalu lako takatifu katika jina la Yesu. Baba, umesema hututendei haya mema kwa sababu ya wema wetu, kwa sababu ya kuwa wenye haki sana. Hapana, unatutendea yote haya kwa sababu ya kuliimarisha neno lako lililolagana na baba zetu. Baba, unasema umeikuza ahadi yako, umelikuza neno lako kuliko jina lako lolote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu, ninaomba mkono wako sio kwa kawaida, mkono wako ambao una mamlaka yote, ukapate kumgusa baba huyu, ukapate kumgusa mama huyu aliyepooza, ukapate kugusa baba huyu aliyepooza na kupindana, akitembea ana kiharusi, ana kansa, ana kansa ya matiti, ana kansa ya shingo ya kizazi, ana kansa ya ngozi, ana kansa, mwili wako umeota kidonda ambacho amekaa muda mrefu hakiwezi kupona. Katika jina la Yesu, ewe kidonda lisikie neno la Bwana, toka ndani ya mtu huyu. Kidonda hiki kianze kuchukua hatua ya kukauka sasa kwa jina la Yesu. Wewe uliyepoza, simama na uende kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umeshindwa kutembea, tembea kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Wewe ambaye huwezi kuona, macho funguka. Wewe ambaye huyu mtu ambaye hawezi kusikia, kwa jina la Yesu funguka haya masikio. Mtu ameweka
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.